Concept yetu ya kwanza kwa siku ya leo inaanza na swali smart sana. Just imagine wewe ni mfanyakazi umeenda kuomba kazi kwa bosi, kwa mfano hivi ambavyo huyu binti ameenda kuomba kazi na amepelekwa nyumbani kwa Mdoli na Baba Karobo. Unafika pale unamkuta binti ambaye hazungumzi, amekaa ni kama zezeta, halafu unaambiwa na bosi wako kwamba huyu mtu hana uwezo wa kuzungumza. Unamuuliza, je, ni bubu? Anasema hapana, sio bubu. Halafu katikati ya conversation au mnapofanya mazungumzo kati ya bosi wako wa kike na bosi wako wa kiume, ghafla binti yule ananyanyuka na kuonekana kama ni mzima kabisa na anazungumza. Cha kwanza utathink what kwa head, lakini pili, ajabu zaidi, yule mtu ambaye uliambiwa hazungumzi anaanza kumfanyia vitendo vya uovu na anaanza kuogopeka mbele ya watu ambao wewe umeenda kuwafanyia kazi. Je, utaondoka wewe na mguu yako ukimbilie nje uache begi ndani ama utalibeba ili uweze kuondoka nalo? So wakati una comment kwamba nitakimbia, make sure una subscribe then una like video hii, halafu unafinya alama ya kengele ili kupata updates zaidi. Kisha jiulize what will happen to Joan if alitaka anyongwe na Kizibo mpaka kufa, Baba Karobo akaweza kumuokoa. Je, atasalia hapo nyumbani au Joan atakimbilia kwa mama yake? So hebu tuanze deep analysis. Katika hii concept ya Kizibo na Mdoli hapa sebuleni, mimi nimethink about three facts ambazo huenda zikaweza kuhappen na mimi kwenye next episode. Cha kwanza, Baba Joan anaweza ingilia kati huu mvutano kati ya Kizibo na Mdoli, akamzuia Kizibo asifanye jambo lolote lile na Mdoli akakimbilia ndani. Lakini bado mfanyakazi atapata mshtuko sana, atahisi kwamba mbona kama kuishi hapa nyumbani kazi ngumu sana, nitapaweza kweli? Na kibaya zaidi isiwe hiyo moja, lakini pili yake ni kwamba Baba Joan mpaka sasa hajadungwa kimbora cha aina yeyote, kwa sababu yeye ni kaka mtu wa Kizibo. Je, ili Kizibo aweze kufanikisha plani za Mdoli atahitaji kumchapa kimbora Baba Karobo ili kutimiza azma yake kuitoa mimba ya Mdoli hapo sebuleni? Hii inaweza kuwa ni possible, lakini usiichukulie katika mazingira chanya sana, kwa sababu hawezi kumuathiri kaka yake. I mean, fact ya tatu kwenye hii concept ya kwanza, kama kweli huyu mfanyakazi atakuwa hapa, ili shaka ya Mdoli kuwa mbona huyu mfanyakazi ni mchangamfu sana kitaeleweka kweli, basi tujiandae, huenda akawa timu Kizibo na sio Roy tena, ama ikawa vice versa au the same, kwa maana kwamba anaweza akawa timu Kizibo lakini pia anaweza akawa timu Roy, alafu baadaye anaweza asiwe timu yoyote ile, akawa upande wa kumsaidia Baba Karobo kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea humu ndani, halafu baadaye yakaja kumkuta madhara makubwa. By the way, fact ya mwisho lakini sio msingi sana, kwa kupitia huu mparangwano ambao nauona hapa, yawezekana mashaka ya kufanya kazi hapa yakawa ni makubwa na ni mazito kwake, akaamua kubeba kila kilichokuwa cha kwake akakimbia. So katika hii concept tunajifunza nini? Mfanyakazi wa kwanza alifukuzwa kwa tabia ambazo huenda zingekuwa na madhara hapa nyumbani, lakini kosa limefanyika kuto kujua kwamba alikuwa akiyafanya yale, alikuwa akiyafanya yale yote kwa mlengo wa nini na ni nani aliyekuwa akimtuma, si ndio? Kwa hiyo wamemleta mfanyakazi mwingine pasipo kuja mfanyakazi wa kwanza alikuwa anafanya vile kwa shinikizo la nani? Maana yake kama wangemleta huyu mpya, wangempatia counseling and psychology kwamba bana, kuwa makini, kuna ABCD, kuna mfanyakazi alikuwa hapa akafanya 1 2 3 kwa shinikizo la fulani na ndio maana tukamfukuza. Sasa wamemleta mfanyakazi mwingine akifanya kama yale ambayo Samila alikuwa anayafanya, watapata majibu na mashaka. Na kwa nini Baba Karobo na bado hamuamini John katika namna ambayo anaizungumza? Tuseme amechapwa kimbora? Hapana, lakini kuna fact juzi nilikwambia kwamba kama matukio yakaendelea kuwepo hapa ndani kwa upande wa Kizibo, kwa sababu Mdoli ameshachapwa dongoso, hata kuwa na nguvu ya kuweza kumwambia Baba Karobo hapa kuna kitu, manake ameshazimwa. Na nikakuuliza, je, mambo yatakuwa mazuri au mabaya? Hamkunipatia majibu, lakini mambo ni mabaya. Tukija kwenye concept ya pili, Kizito na Remi bana. Kwanza niseme ukweli, nilipomtazama Kizito akiwa amelala hapa nje nimecheka sana, kwa sababu anatia huruma, yupo kama kapaka ambako kamemwagiwa maji. Ila nika think about fact tatu madhubuti ambazo zinaweza kuhappen kwa next episode. Angalizo, kuna uwezekano mkubwa wa Kizito tusimuone kwenye next episodes. Why? Remi mara ya mwisho alipoombwa akamwandalie uji akasema kama na uwezo wa kuandalia uji basi nina uwezo wa kukuandalia hata sumu, si ndio? Na akasema ninakwenda kukuandalia uji lakini bado nitakupikia chakula cha usiku ule uamke ukiwa na nguvu. Sasa kwa nini afanye hivyo? Na wazo la nyuma kwamba ana uwezo hata kumpatia sumu. Mimi nikafikiria nikasema yawezekana Remi akaweka sumu kwenye chakula ambacho anampikia hicho cha usiku, halafu Kizito akafia kwenye usingizi mzito sana. Hiyo ni fact ya kwanza. But fact ya pili nikasema yawezekana asimuue, ila akamuacha ajutie kwa atakachoambiwa na daktari baada ya vipimo kwamba bana, you have been affected, you have HIV positive, kwa hiyo unatakiwa kuanza dozi mara moja. Mawazo yatakuwa mengi sana kwa Kizito, anaweza kuumia na kuthink about itakuwaje kwenye maisha yangu, na kuanza kumlaumu Remi. Remi anamwambia ulininyosha, na mimi nikasema lazima nitakunyosha. Lakini katika concept, mimi katika fact hii nikathink but kuna minor fact ndani yake kwamba kama Kizito akafahamu kwamba sababu yeye kuumwa maambukizi ya ukimwi ni Remi, je, hawezi kulipiza? Mimi nikathink kwamba kunaweza kukaibuka vita nzito kati ya Kizito pamoja na Remi katika kile ambacho amemfanyia. Sijui wewe kwa upande wako na think what, lakini kuna jambo la kujifunza hapa. Siku zote adui mara nyingi huwa anasema, unajua maambukizi ya ukimwi bana, ukiona unayo ni bora ukamwambia mwenza wako mapema ili kila kitu kikae sawa, maana kabla hata ya ndoa haijafika awe anafahamu namna kuishi na wewe na akubaliane na wewe. Lakini Kizito alionyesha kumpenda sana Remi, isipokuwa matendo ya mwanzo ya kumkataa mbele ya mpenzi wake aliyekuwa akimpenda ndiyo alimpelekea aweze kufanya malipizo, si ndio? Remi huyo. Sasa ifike hatua tuwe na mioyo ya huruma na mashaka tulionayo kwenye maisha, haiwezekani. Leo Kizito, anyway, labda kama ni malipizo, nyie wanawake mnaweza mkatuambia labda hivyo mkifanya ndio huwa mnafurahi ama mimi sijui. Tukija kwenye concept ya tatu, fashion pamoja na hii pisikali, sijajua hivi wanaume tuna tabia gani? Hey, in fact sisi wanaume ni wabaya sana. Yaani mtu ameoa, yupo na mke, anakuja kumkana mbele ya mchepuko ambaye hajaanza hata kuwa na mahusiano naye. Hii ni mbaya. Halafu nakuja kuumbuliwa kuambiwa mimi nimefika hapa na muda mrefu, I have 2 weeks, ninajua kwamba huyu ni mke wako. Hata haya hashikwi. Jamani. Sasa nikasema hivi, huenda hizi fact ndizo zinaweza zikaapia kwenye next episode. Cha kwanza, huenda hii Pisi na Fashion wakaanza mahusiano hivi karibuni, kwa sababu simu zitaanza kulia na mazungumzo yatakuwa ni mengi zaidi. Lakini jambo la pili nikasema, Fashion anaweza kupata magonjwa ya zinaa akaja kumwambukiza Nasra, na bahati mbaya Nasra ana dalili za ujauzito. Sijui kama umeelewa. Yaani hii inakuwa inauma sana. Yaani anza kwa sababu si mwangalifu, yeye akiona kitu kizuri mbele fresh tu kwake mambo unyama. Sasa hatujui kwamba hizi tabia wanasema mchunguze mwenza kabla ya ndoa, maana ukija kumjua kwenye ndoa unakuwa tayari kwenye kipindi cha hatari cha kuumia zaidi. Lakini fact ya tatu nikasema kwa sababu Fashion alisema kama akitema mate na yakakauka Nasra hajarudi, basi cha mtema kuni atakipata. So I think atakuja na kukatokea ugomvi sana, kufokeana kukawepo hapa na pale, mwisho wa siku maamuzi watakayoyaamua sisi tutakuwa mashuhuda. Lakini kwenye concept ya hii, kuna kitu gani cha kujifunza kwenye maisha? I say, nakumbushia, unapokaribia kuoa, unapokaribia kuolewa, mwenza wako ishi naye kwa muda mrefu kidogo, at least 3 years 4, miaka mitatu minne, umtambue ni mtu wa namna gani. Sio una wiki tu nakupenda, love you baby, ndoa we kitakuramba. Twende kwenye concept ya nne na ya mwisho. Kisoda na Joan wamepiga story, tumefahamu na nikapata concept, fact mbili. Kisoda kwa sasa anaweza kwenda kuzungumza na Kimbulu ili kujua namna ambavyo wanaweza kuanza kufahamu chanzo cha kwa nini imekuwaje mpaka Kizibo akawa kichaa, lakini ni mtu ambaye anaigiza kwa maelezo ya Joan. So wanaweza katilia maanani na kuanza kufuatilia nyendo zake, Lakini sidhani kama wanaweza kutoboa kwa sababu unajua, of course wanaweza akajua yes kwamba ni kweli huyu mtu anaigiza. Je, kama wakijua nguvu watazipata wapi ingawa sasa wameshindwa? Mi nikawaza nikasema kuna wakati kama mambo yao yakiwashinda, basi upande mwingine wanapaswa kuwashauri wakina Baba Karobo wamtafute hata mchungaji ili aweze kuisaidia familia. Sasa kama mizimu yenyewe imeshindwa kujua kwamba hapa kuna nini, ehe, hawa kina Kisoda au Kichupa wataweza kweli? Hii ni ngumu sana. Mimi kwa leo niishie hapa. In fact nimekupatia concepts na fact ambazo zimekwenda class. See you until the next time, lakini hakikisha una subscribe, una like, alafu unafinya alama ya kengele ili kupata updates zaidi. Ciao.